Jana Diamond alionyesha studio yake mpya. Nadhani uliona muonekano wa studio mpya ya Diamond, ikiwa ndo mwaka umeanza na amepanga mikakati mingi kweli kweli mwaka huu. Umeonaje hiyo?
Sasa huwezi kujiita msanii mkubwa, huu mwezi wa 4 unaenda huu, una nyimbo moja tu. Alafu unatuambia Rick Ross nitamtafutia demu. Rick Ross unamuonesha magari, unamuonesha na studio. Hivi wewe ka studio kale, unaelewa maana studio wewe? Hujui maana studio. Tatizo nyinyi mmeshaona studio yenu mtu anaingia hivi. Kamaliza. Hiyo sio studio, kiji studio. Studio ndani na kila kitu my friend. Kila kitu kinamalizwa ndani. Kama studio iko hivi. Mimi kama msanii nakuja kwako kwa PTV. Wewe una studio. Studio yako PTV inasema kurekodia. Sawa? Kuna sehemu ya mkutano. Yaani tunaweza kurekodi hapa. Baada ya kumaliza, tunalipana vipi? Tunakaa kwenye chumba cha mkutano. Project za kazi zinakuwaje? Mikataba inakuwaje? Sawa? Tuna sign pale. Tukitoka hapo kuna sehemu ya live band. Mimi ninaimba hapa. Lakini kuna sehemu nataka nipeleke pale live band. Sawa? Nikafundishwe mziki. Studio maana yake unaenda kufundishwa mziki. Unaenda na nyimbo yako lakini producer anakubadilisha wewe, anakuweka kwenye mziki. You know what I'm saying? Kwa hiyo studio ni chombo ambacho ndani kinatakiwa kipatikane kila kitu. Swim ndani studio. Yaani ukishamaliza kuimba, unajua zile unaenda kuoga, unapita mlango, hapo ndo umeenda studio. Ukienda kulala unajua kabisa hapa nimeenda studio. Ndio maana wa Marekani umeshafanikiwa kuiona studio ya Rick Ross? Umeshafanikiwa kuiona studio ya Chris Brown? Eh? Studio mzee baba ina kila kitu.
Hii haina kila kitu hii.
Yaani wewe ukienda kurekodi mpaka unaoga, mpaka unaondoa. Yaani lazima utoe nyimbo mzuri. Unaenda kuimba studio huku kuna maboksi ya mayai, huku sijui nini yale maboksi nini yale ya mayai yale. Hivyo studio ndugu yangu ni kama maboksi ya mayai, maboksi ya maepo huku ya matufaa, hapa kuna mic moja, kuna speaker mbili. Why ndugu yangu? Huyo anajipanga, anajitafuta kuja kwenye studio. Rick Ross na unene ule pana kaje pale.
Eh?
Rick Ross na unene ule anapitaje pale?
Rick Ross hawezi kuingia pale.
Na ndio maana hata wimbo wa kwanza ametoa, ameenda kule kule. Ameona studio za wanaume zikoje kule.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Studio kutoka hapa hadi mwisho wa jengo kule. Unatamba tamba wewe tu hapa.
Kwa hiyo Rick Ross hawezi kuja kurekodi hapa.
Wapi?
Studio mpya hii.
Kama tunarekodi huko huko. Yaani unajikuta uko hapa. Mwisho wa siku ngoma ieleweke. Wanatakiwa wimbo relax, unapigwa AC. Ukitoka hapo unaenda kuswim kidogo unapata akili. Ukitoka hapo unaenda kugonga gonga mayai kidogo, unakula juice kidogo na pizza. Ukitoka hapo unaenda studio tena unaimba. Ukitoka hapo unaenda kwenye chumba cha mikutano mna lebo hivi hivi. Mkitoka hapo unapita mlango huu, garden kidogo, picha picha kidogo, unaenda kwa live band, ukitoka hapo unaondoka. Hiyo ndio studio. Lazima uimbe muziki unaeleweka. Lakini studio kama choo ndio nyimbo zao hizo. Chomeka, chomoa, hanana, chomeka. Kwa sababu kile chumba kidogo huwezi kupata madini. Upepo ni kwa hapa hapa, lakini chumba kikubwa kikubwa kuna upepo mzuri unakuja. Kuna una bang, una bang.
Chumba kidogo.
Chumba kidogo kile bana. Situmie nisikilize. Ukiwa na kwako una uwezo kwa hata sebule studio. Sasa wewe nyumba umekodi. Uvunje vunje. Ukihama mwana nyumba anakuambia bandika bandika ndio yale. Kuna kipindi Harmonize alimletea skendo kwamba Harmonize amehama nyumba, ametoboa toboa nyumba watu ameiacha, nakumbuka. Sasa zile zilikuwa skendo.
Kwa hiyo mwamba
Ukiwa na kwako, ukijenga nyumba yako kubwa, unaona kama Mwijaku vile. Akisema kule juu afungue studio tupu. Anaanza kufungua studio, kwanza kuna upepo.
DC wa Instagram, DC wa Insta.
Kuna hewa mzuri, kuna upepo, kuna swim kidogo. Yaani lazima uimbe mziki mzuri.
Pia Diamond amefungua studio kwenye mjengo wake.
Ana nyumba Diamond, wapi amejenga?
Sio nyumba ya kupanga hii.
Wapi?
Wewe hujui Diamond amejenga?
Wewe si ndio boss wake? Niambie basi, mimi sijui. Wapi amejenga Mwambino? Wapi Mwambino amejenga anakaa? Nyumba anayekaa ile pale amepanga?
Ana nyumba 120 hapa.
Au ndo kama studio? Tandale.
Ana nyumba 120 Bongo hapa.
Nyumba 120. Wewe umeshaziona? Wewe umeshaziona?
Wewe unaweza kufungoja kwanza.
Ushatembelea wewe.
Wewe unaweza kuweka studio kwenye nyumba ambayo sio yako.
Ana nyumba 128, ana nyumba 120, ana nyumba 50. Ana.
Ana gorofa alisema ana gorofa Mwenge.
Ana gorofa Mwenge, ana gorofa Tandale, ana kiwanja Mwenge. Muongo. Mongo mongo tu.
Wewe unapinga mafanikio ya Bigi.
Sipingi mafanikio. Na mafanikio anayo kweli.
Unajua kwamba ana escalade ya bilioni 1 ile.
Mafanikio anayo.
Mwanamuziki mwenye ndinga za kifahari Bongo.
Mimi unifunge akili kwa sababu mashabiki wake wanajua kabisa mwanamuziki wetu failure. Kwa hiyo usake hapa tena tuwafunge mashabiki wa Konde Gang. Sawa bana? Mashabiki wa Konde Gang wako pale pale, hawatoki mchezoni. Umeelewa sijui? Hiyo gari wanitajia hapa hiyo, amenunua kwa mtoto wa Bakhresa.
Kwa hiyo majumba Diamond hana.
Hana nyumba.
Nyumba yake si Tandale ile?
Kwani anaishi wapi?
Alituambia amejenga nyumba milioni 400, baada ya mwezi ukuta umeanguka, ndo akahama ujue. Anaishi wapi ujue? Sasa anaishi hapo. Alipokodi hapo. Nyumba inasema na B 1.8, anashindwa kutoa hiyo pesa.
Ah bwana wewe. Sasa Diamond aishi
anapokaa amepanga. Kwani hujui? Wewe PTV, mwambie anakaa wapi? Sasa amepanga. Amejenga wapi? Sehemu gani? Kiwanja kipi? Kigamboni mimi huko Kigamboni amejenga, huko Kigamboni huko amejenga Mwijaku, amejenga Haji Manara, Zuchu na nyumba yake kunayo.
Samatta Kigamboni kajenga.
Samatta ndo baba lao. Samatta ndo baba, ndo tajiri wa huku. Bilionea huyo wa Tanzania sasa hivi. Hamna mwenye hela kama Samatta kwa michezo. Mwenye hela sijui. Kwa hiyo huku anayekuja kujenga tunaona na matajiri wote wanakaa Kisota hapa.
Kwa hiyo Platinum mpaka leo hajajenga.
Kamuulize Chibaba, rafiki yako. Bosi wako amejenga, alafu ndio kunipa jibu.
Kwa hiyo Chibaba anajua data zote.
Sasa Chibaba mwenyewe hana nyumba. Pale mwenyewe kodi analipiwa. Atajua data za bosi wake.
Unapinga studio, unapinga mpaka
Sipingi studio. Studio nimeiona, lakini sasa wewe unataka kuikuza studio. Unaona studio ilivyokuwa kubwa. Nimekuambia hivi, studio kubwa katika wasanii wote Tanzania, studio kubwa Hema ni Alikiba, sababu nimefanikiwa kuiona. Hii nimefanikiwa kuiona ni kama kichumba tu, unasholipia 100,000 kwa mwezi au 50,000 kwa mwezi, biashara imeisha. Akitaka ajenge nyumba, sawa? Nimemsikia bwana nani Baba Levo anasema kwamba kuna nyumba anajenga, mwambie anamalizia. Itakuwa vizuri akimalizia. Iya. Ndio atengeneze sebule mzima. Kama gorofa moja basi gorofa juu kule iwe studio tu. Kila kitu kiwe kule. Studio baba sio kama chumba cha kulala. Studio baba ni kila kitu kinapatikana humo ndani. Studio sio mic na speaker tu basi, no. Studio kuna swim pool ya kubang. Studio kuna chumba cha mikutano. Studio kuna live band chumba chake. Sawa. Studio kuna chumba chenye nini? Mvuke ule. Kuna mvuke fulani hivi ukifungiwa kwa chumba unafanya nda. Kuna mvuke fulani hivi una bang kama sauna fulani hivi. Ukitoka hapo unaingia kwenye chumba chenye baridi. Ukitoka hapo unaingia kwenye swim. Ukitoka hapo na kidogo unakunywa maziwa. Unarudi na studio. Bana mwanzo unaona ngoma ilitoa mwanzo haya rudia. Nyimbo utake rudia lazima iende duniani.
Kwa hiyo hii studio haina hayo mahitaji.
Haina. Ni studio mzuri lakini haina. Haina ile. Si tumeiona basi angetuonesha kama wewe. Studio na swim. Ina ninavyomjua mimi Mwambino angetutambia hiyo. Hey, Rick Ross. Ukimaliza kurekodi unakuja kuoga hapa. Sawa? Sawa. Ukimaliza kuoga hapa tunaenda kuna chumba cha sauna. Sawa? Sawa. Ukitoka chumba cha sauna unaenda chumba cha massage. Sawa? Sawa. Ukitoka kwenye massage tunakunywa maziwa kidogo. Sawa? Sawa. Ana huo bavu.
Bwana, shukrani sana meneja Dingano.
One love.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.